Kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo wewe ni baba yetu wa parokia Kirumba, lakini pia ni rafiki wa waumini wa parokia ya Kirumba. Makofi makubwa kwa Mungu. Kwa kuwa pia tuna matukio mengine, basi nisingependa kuongea mengi sana. Basi niwakaribishe kidogo watoto ambao wameandaa kitu fulani kidogo. Basi watoto wangu, karibuni hapa kwa ajili ya baba aweze kusikiliza kile ambacho tumekiandaa. Karibuni hapa, fanya haraka.
Protas Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemgizi, Askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, Baba Paroko Padre Francis Mtema, wapendwa mapadri, watawa, mafrateli, makatekista, walei na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na imani na kukuwezesha kufika katika parokia yetu siku ya leo. Tunakukaribisha sana kwa moyo wa upendo na ukarimu, na tumefarijika kutembelewa na kiongozi mkuu wa ngazi ya kardinali katika parokia yetu tangu kuanzishwa kwake kama kiganga mwaka 1958. Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, tunamshukuru Mungu kwa kuteuliwa kardinali ambaye yupo karibu na kwetu. Tunakupongeza kwa kazi nzito za kichungaji ambazo umekuwa ukizifanya kwa bidii na moyo wa kujituma, kuwaimarisha waamini kiimani na kuwajengea matumaini mapya katika safari yao ya kiroho. Tunakushukuru kwa baraka fupi za kardinali utakazozitoa kwetu na baadaye kushiriki nasi katika adhimisho la misa takatifu ya sakramenti ya ndoa kwa waamini Johnson Kaihura Kishumba na mwenzi wake Irene George Ruhunda. Kwa namna ya pekee tunawapongeza wabatizwa wote walioteuliwa na kuingizwa utumeni. Matukio haya ya kiimani ni kumbukizi tosha ya kutembelewa na kardinali katika parokia yetu. Mwadhamu Kardinali Protas Rugambwa, katika parokia yetu tunacho kituo cha hija cha Familia Takatifu ya Yesu Maria na Yosefu ambacho kimejengwa kufuatia maono ya Baba Paroko wetu Padre Francis Mtema kukifanya kuwa sehemu ya mwanadamu kukutana na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni jitihada za kuinua maisha ya kiroho ya wanafamilia, waamini mmoja mmoja au kwa makundi kulingana na uhitaji. Waamini wamekuwa wakikitumia kituo hiki kuzidi kuimarisha mahusiano yao na Mungu na hatimaye kuwawezesha kurithi ufalme wa mbinguni. Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba sasa utembelee na kukibariki kituo chetu cha hija cha Familia Takatifu ya Yesu Maria na Yosefu. Hitimisho. Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa, kwa mara nyingine tena tunawashukuru kututembelea ukiwa umeambatana na Mhashamu Baba Askofu Severin Niwemgizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Tunawakaribisha tena katika parokia yetu. Tunaombea afya njema, heri na baraka za Mwenyezi Mungu mnapoendelea na utume wenu. Tunawatakia safari njema mnaporudi majimboni mwenu mara mtakapokamilisha shughuli za kichungaji katika parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa baada Mhashamu Baba Askofu Baba Mwadhama Kardinali Rugambwa, baada ya sala hii basi tukio linalofuata ni wanaparokia kutoa zawadi kwako kama ishara ya upendo kwa kutembelea parokia yetu.
Basi Baba Protas Kardinali Rugambwa, pokea kidogo kwa ajili ya waumini wa parokia ya Kirumba. Makofi na vigelegele. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande ambaye nilipomwambia kwamba napenda na mimi nijumuike pamoja na waamini na wote wenye mapenzi mema ambao siku hii ya leo tarehe 15 wangelifika hapa kwenye adhimisho la misa takatifu, ambapo humo kutakuwepo na kutolewa kwa sakramenti ya ndoa ya mpwa wangu Johnson Kishumba pamoja na mwenzake Irene. Akafurahi na akanikaribisha akasema, karibu sana parokiani Kirumba. Naomba tumshangilie. Lakini yote hayo tumeyafanya vile vile kupitia kwa baba paroko Yasema mengi yanayonihusu na yanayohusu mahusiano yanayokuwepo kati yangu mimi na parokia hii ya Kirumba. Padri Mtema Francisco ambaye alipomwambia kwamba nitakuja na mimi, kwa kweli alifurahi na akasema, lakini unapokuja si vizuri upite pite tu, ingelikuwa bora kabisa na baraka kuu kama utafika angalau kidogo ukae na waamini, muongee kidogo na wao wakuone tena, baada ya kumefika hapa mara ya mwisho kama sisahau mwaka 2019 na tukawa tumetoa sakramenti ya kipaimara kwa waliokuwepo siku hiyo. Nakumbuka ilikuwa ni furaha kubwa sana wakati ule, na baba ya mtoto huyo ambaye leo atafunga ndoa alikuwepo na akawa amewatambulisha ndugu zetu wote hapa, na nyinyi mkafurahi, na kwa kweli ilikuwa ni shangwe kubwa. Kwa hiyo baba paroko pamoja na wasaidizi wake pamoja na mapadri wote ambao wamependa tuje tukutane, nawashukuruni sana, lakini nawashukuruni vile vile hata nyinyi ambao mlipenda kwamba tufike na tukutane, tusalimiane na tuombeane, tupate hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa hayo yote yanayotendeka siku ya leo. Nawashukuru sana vijana ambao wametupokea kwa wimbo mzuri tangu kule nje mpaka huku kanisani, kwaya na waamini wote. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na kweli hayo yote tunayafanya yawe ni kwa ajili ya kumtukuza yeye. Mimi nimekuja vile vile kushukuru kwa sababu kaka yangu ambaye na mke wake waliomzaa kijana Johnson ameishi hapa, amekaa naye na nyinyi mshirikiana vizuri sana naye na watoto wake pamoja na familia zetu zote zilizokuwa hapa. Kumbe matunda yake ndio haya tunazo kuyaona, watoto wanapokuwa na wakapenda wabaki wakifuata nyayo za wazazi wao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tuombeane katika familia zetu. Nimefurahi kusikia kwamba mmependa kuwa na kituo cha hija ambacho kinakuwa chini ya usimamizi wa familia hiyo takatifu. Basi tumuombe Mama Maria pamoja na watakatifu huyo Yosefu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo wazidi kutuimarisha na kutulinda na kweli tubaki na tudumu katika imani hiyo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Pamoja na kuwashukuru kwa zawadi mlizonipatia, naomba sasa mruhusu niweze kuwapatia karama. Tusimame. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Msaada wetu watoka kwa Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba uibariki sehemu hii iliyoandaliwa kwa ajili ya sala na tafakari ili kuleta uponyaji wa kiroho na kimwili. Tunakuomba yeyote atakayefika na kusali sehemu hii kwa imani ajaliwe kupokea baraka zote za kimungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Makofi. Naomba niwasomee gasi na miwani. Mwadhama Protasi Kardinali Rugambwa ameiombea madhabahu hii ya hija leo tarehe 15 mwezi wa 6 2024. Asante baba. Msifu Yesu Kristu.